Salama, Bwana ametwaa. Oh, oh, bye rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu, basi tutaonana, ila nashukuru Mungu japo na machozi haya yote yako na sababu.
Kama Yesu alivyokufa akafufuka, vivyo hivyo na hao waliolala katika Yesu, Mungu atawaleta pamoja naye. Kwa kuwa kama katika Adamu wote wanakufa, kadhalika na katika Kristo wote watahuishwa. Haleluya. Kwa jina la Baba na la Mwana
Na la Roho Mtakatifu. Amina.
Bwana awe nanyi. Mungu ni mwema kila wakati.
Mungu ni mwema.
Msifuni Yesu Kristo.
Milele amina.
Wapendwa waombolezaji, wana familia sawasasi na wanafamilia, ndugu, jamaa, wanajumuiya na marafiki na majirani na wanafunzi mlioko hapa. Kwanza kabisa ningependa kutoa poleni wakati tunapokuwa hapa kumuaga kijana wetu John Valence Mbando. Alishatutangulia kwenda kwa Mungu Baba kupokea urithi wake pamoja na Utatu Mtakatifu huko mbinguni. Na basi sisi kwa namna ya pekee tumealikwa leo jioni hii kumuaga na kutoa heshima zetu za mwisho anapotutangulia kwenda kwa Mungu Baba. Kweli tunahuzunika na uchungu mno mioyoni mwetu kwa sababu kijana wetu alipata mauti ghafla na alikuwa na tatizo la kifafa kama sisi wote tunavyojua. Kwa hiyo tunajua katika maisha yake mpaka mwisho, tunaweza kusema kwamba alikuwa na mateso makubwa katika maisha yake. Lakini pamoja na mateso ya Kristo aliyavumilia, lakini kwa bahati mbaya na upande mwingine kwa ndio mpango ya Mungu, Mungu akamuita kwake ili aweze kufurahi pamoja naye daima huko mbinguni. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa namna ya pekee tupo hapa kutoa heshima zetu za mwisho, na pia ni wajibu wetu sisi kumuombea kwa ajili ya kijana wetu John Valence Mbando, na pia ni wajibu wetu sisi kuwa pamoja na wanafamilia na marafiki na sawasasi wanaoendelea kuhuzunika kuondokewa na kijana wao. Basi ndugu zangu wapendwa, sisi tuliopo hapa, misa hii ni misa ya kumwombea marehemu tu, kwa sababu kesho mnaposafirisha maiti pale kanisani ndio mtakuwa na ibada rasmi kwa ajili ya misa pamoja na ibada rasmi ya mazishi pale. Lakini sisi kama wanaparokia leo sisi tupo hapa kumuombea kwa namna ya pekee katika misa hii ya mazishi. Sio ibada ya mazishi, lakini misa tu ya kumuombea kwa ajili ya kijana wetu, kutoa heshima zetu za mwisho. Basi nawaalika ninyi nyote mlioko hapa tusali pamoja kwa ajili ya kijana wetu marehemu John Valence Mbando katika safari yake hii ya mwisho. Ni wajibu wetu sisi kumuombea kwa sababu kama amefanya makosa yoyote mbele ya Mungu, ni wajibu wetu sisi kuomba huruma na msamaha wa Mungu kwa ajili yake siku hii ya leo. Basi tusali pamoja na tuwakumbuke wazazi, wanafamilia na wale wote wanaohuzunika juu ya marehemu kijana wetu John Valence Mbando siku hii ya leo. Basi tubaki kimya, tuwaombee kwa ajili ya wanafamilia na kwa ajili ya Kijana wetu marehemu John Valence Mbando kwa dakika chache. Raha ya milele umpe e Bwana,
Mwanga wa milele umwangazie.
pumzike kwa
Amina.
tukiri dhambi zetu ili tupate kustahilishwa kuadhimisha mafumbo matakatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi.
Nanyi ndugu zangu, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu, nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana.
Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Kristo utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Bwana utuhurumie.
Tuombe. Ee Bwana, tunakuomba usikilize kwa wema sala zetu, ili kama vile imani yetu katika mwanao mfufuka kutoka wafu inavyoimarishwa, vivyo hivyo tumaini letu la kutazamia ufufuko wa mtumishi wako John Valence Mbando lithibitishwe kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu milele na milele. Tuketi.
Sura ya 3 aya ya 17 hadi ya 26. Umeniweka nafsi yangu mbali na amani, nikasahau kufanikiwa. Nikasema, nguvu zangu zimepotea, na tumaini langu kwa Bwana. Kumbuka mateso yangu na msiba wangu, pakanga na nyongo, nafsi yangu ikali ikiyakumbuka hayo, nayo imeinama ndani yangu. Najikumbusha neno hili, kwa hiyo nina matumaini. Ni huruma za Bwana kwamba hatuangamii, kwa kuwa rehema zake hazikomi, ni mpya kila siku asubuhi. Uaminifu wako ni mkuu. Bwana ndiye fungu langu, husema nafsi yangu. Kwa hiyo nitamtumaini yeye. Bwana ni mwema kwa hao wamngojeao. Kwa hiyo nafsi yangu imtafutayo, ni vema mtu autarajie wokovu wa Bwana na kumngojea kwa utulivu. Neno la Bwana. Ni ngome ya uzima wangu, ni mhofu nani? Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Neno moja tu nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta: nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana na kutafakari hekaluni mwake. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. E Bwana, usikie kwa sauti yangu ninalia, unihifadhi, unijibu. Bwana, uso wako nitautafuta, usinifiche uso wako. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Naamini ya kuwa nitamwona, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, upige moyo konde, naam, umngoje Bwana. Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu. Tusimame. Njooni mliobarikiwa na Baba yangu, urithini ufalme mliowekewa tayari tangu kuumbwa ulimwengu. Haleluya, haleluya, haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Sura ya 12 aya ya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wanaomngojea bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani. Ni wapendwa waombolezaji, wana familia, wazazi, ndugu, jamaa, jirani, wanajumuiya na wote mlioko hapa. Tutafakari kidogo juu ya neno la Mungu tulilolisikia katika misa hii ya mazishi, na sisi wote tupo hapa pamoja kumuaga kijana wetu John Valence Mbando. Kwa namna ya pekee tunaalikwa kumuombea kwa ajili ya kijana wetu na pia kuwa pamoja na wazazi, wanafamilia katika huzuni zao, ili sisi tuweze kuwafariji na kutoa neno la faraja kupitia maneno na pia kwa kupitia uwepo wetu. Ndio maana sisi wote tupo hapa. Kwa namna moja au nyingine, sisi wote tunampenda kijana wetu marehemu. Ndio maana sisi tupo hapa kutoa heshima zetu za mwisho na kumuaga. Basi ndugu zangu wapendwa, tunapoendelea kutafakari, sisi wote tunajua hatuna jibu lolote juu ya siri ya kifo chetu. Sisi wote tutakufa. Kama tumezaliwa lazima tutakufa siku moja. Na hatuna au hatuwezi kujua siri za kifo chetu au kifo cha wenzetu. Tunayo maswali mengi juu ya kifo, juu ya mateso na mahangaiko na uchungu tunayopata hapa duniani. Tunayo maswali mengi tangu mwanzo wa dunia au tangu ulimwengu ulipoumbwa. Wanadamu wanaendelea kuuliza maswali mengi juu ya kifo, juu ya mateso na mahangaiko mbalimbali za maisha. Kwa nini mateso haya tunapata au mahangaiko mbalimbali za maisha tunapata, na mwisho tunaendelea kuuliza uliza na hatujapata jibu sahihi, ila jibu tuliyopata ni msalaba wake ya Bwana wetu Yesu Kristo tu. Kwa sababu Yesu Kristo mwenyewe kama mwana wa Mungu alizaliwa na akaacha utukufu wake ya Mungu na akawa mwanadamu. Aliendelea kuishi kama mwanadamu hapa duniani na alikuwa na uwezo mno kutukomboa sisi kupitia njia nyingine. Naweza kufanya miujiza mingi kwa ajili ya kutukomboa, lakini kitu au hiyo njia aliyochagua ni msalaba yenyewe kutukomboa sisi. Yeye mwenyewe ameteseka sana na alikufa msalabani, lakini akafufuka. Basi ndugu zangu wapendwa, hiyo jibu tunachohitaji tunapokuwa na maswali mengi juu ya mateso yetu na mahangaiko yetu au hata juu ya kifo chetu, jibu Yesu Kristo anachotuachia ni msalaba wake, ni msalaba wake na kifo chake, kwa sababu kama Mungu yeye mwenyewe alipitia kifo Lakini baada ya kifo alitufundisha na alitufunulia kwamba kuna maisha baada ya maisha yetu hapa duniani. Kwa hiyo kupitia kifo chake alitupatia matumaini na aliweka wazi kwamba kuna maisha baada ya maisha yetu hapa duniani, kuonja furaha isiyo na mwisho pamoja na Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Au walimu au wanafunzi, marafiki au wanajumuiya au wanajirani, sisi tunahuzunika kwa sababu tulimpenda sana, kwa sababu alikuwa mwenzetu katika maisha yetu hapa duniani. Ndio maana tuna huzuni, tuna uchungu mioyoni mwetu. Lakini tukumbuke kwamba upande mwingine tunapoendelea kuhuzunika, tunapaswa kufurahi kwa sababu huyu Alain John kijana wetu alishaenda mbinguni, alishapokelewa tayari huko mbinguni ili aweze kufurahi pamoja na Mungu daima. Na sisi wengi wetu, au tuseme sisi wote tunachukia kifo kwa sababu maisha yetu hapa duniani yenye furaha tunapenda sana. Lakini tujitambue kitu kimoja, Mungu aliyetuumba ulimwengu huu, sisi binadamu au wanyama au miti au maua, mambo mengine mengi, Mungu ndio alituumba, ndio? Mungu ndio alituumba. Mungu ndio alisababisha furaha yetu yote ya dunia hii, ndio? Mungu mwenyewe ndio sababu nyuma ya furaha au mambo yote hapa katika maisha yetu hapa duniani. Basi tujitambue kitu kimoja, tunapokuwa Mungu aliyetuumba mambo haya, furaha ya hii dunia, tukiwa pamoja naye furaha yetu itakuwaje? Furaha yetu itakuwaje? Tukiwa pamoja na Mungu wetu aliyetuumba, tukiwa pamoja naye, furaha yetu hatuwezi kupima. Hatuwezi kupima. Tuna uhakika kwamba itakuwa juu zaidi ya au kuliko furaha tunayopata hapa duniani. Ni lazima, kwa sababu yeye ndiyo sababu ya furaha yetu hapa duniani. Basi tunapokuwa pamoja naye, furaha yetu itakuwa halina kipimo. Basi ndugu zangu wapendwa, ndio maana Kanisa Katoliki linatufundisha au linaendelea kutusisitiza kwamba wakati tunapokuwa na uchungu, tunapokuwa katika mazishi au tunapowaaga marehemu wenzetu, tunalia au tuna uchungu sawa, lakini upande mwingine tuwe na furaha mioyoni mwetu, kwa sababu hawa wenzetu walishatutangulia kwenda kwa Mungu Baba. Na pia sisi pia tunapaswa kujiweka maisha yetu tayari, tuliyosikia katika masomo yetu ya leo, hasa Injili Takatifu, kwamba sisi tuwe watumwa waliojiandaa kila wakati kumlaki Bwana wetu. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa hiyo tunapokuwa katika mazishi ya wenzetu, mara kwa mara tunajua katika mitaani kuna kifo kinapotokea, sisi tunaenda kutoa pole, sisi tunaenda kushiriki katika misiba mbalimbali. Basi wakati tunaposhiriki, ni wajibu wetu sisi kujitathmini maisha yetu sisi wenyewe. Je, mimi niko tayari kuenda kwa Mungu Baba kama Mungu akinialika dakika inayokuja? Basi ni wajibu wetu sisi kujitathmini na pia kujiandaa na kujiweka maisha yetu kikamilifu mbele ya Mungu. Basi ndugu zangu wapendwa, kwa kweli kijana wetu lazima tuna uhakika kwamba atapokelewa mbinguni mbele ya Mungu ili aweze kufurahi. Kwa sababu katika maisha yake alipokuwa hapa duniani alikuwa na mateso kiafya, hakuwa na afya njema. Kwa hiyo alikuwa na mateso makali, alikuwa na tatizo mbalimbali kiafya. Hiyo kifafa ilikuwa kilimsumbua sana. Kwa hiyo alikuwa na mateso makali. Na basi haya mateso yote yatakuwa sababu kwake kufurahi huko mbinguni. Na basi sisi pia, sisi tulioko hapa tuendelee kumuombea, tuwe na uhakika kwamba kijana wetu atafurahi pamoja na Mungu wetu daima huko mbinguni. Basi sisi tulioko hapa tuendelee kumuombea na tuwe karibu kwa wanafamilia, hasa kwa wazazi wanaoendelea kuhuzunika Kuondokewa kwake na John Venansi Mbando, kijana wao. Basi ni wajibu wetu sisi kuwafariji na kuwa karibu nao siku za karibu, kwa sababu tunajua sisi namna moja au nyingine sisi wote tulimtegemea na tulimpenda sana kijana wetu marehemu. Basi tusali pamoja katika misa hii takatifu, lakini tunapoendelea kuhuzunika, tujiandae sisi wenyewe, tujiweke tayari maisha yetu kikamilifu, tujitahidi kuandaa maisha yetu kila wakati kumlaki Bwana wetu, kwa sababu hatujui muda wetu wala saa au wakati gani Mungu atatuita sisi. Basi tujiweke tayari maisha yetu kikamilifu mbele ya Mungu. Basi sisi wote tunamfahamu yule kijana wetu alipata sakramenti ya kipaimara mpaka kipaimara. Alikuwa anakujaga kanisani, alikuwa anahudhuria jumuiya na alikuwa kijana mzuri katika wajibu wake kwa Mungu na kanisa. Basi tuwe na uhakika kwamba atafurahi pamoja na Mungu huko mbinguni. Basi sisi pia tuige mfano ya kijana wetu, ili sisi pia tuweze kujiandaa maisha yetu, tujitahidi kuwajibika, tujitahidi kumtumikia Mungu na wenzetu kupitia matendo yetu mema mengi hapa duniani. Basi kwa mara nyingine tena, kwa niaba ya sisi mapadri, makatekista, masista na kamati tendaji ya parokia na halmashauri ya parokia na waumini wote wa parokia ya Mtakatifu Dhathubi Murieti, ningependa kutoa poleni kwa wazazi, wanafamilia, ndugu, jamaa, marafiki, wanajumuiya na wanajirani na ninyi wote mlioko hapa. Poleni sana, tuendelee tuombeane na tufarijiane katika tunapokuwa hapa kwa ajili ya kumuombea na kutoa heshima zetu za mwisho kwa kijana wetu marehemu. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kama mwanzo na sasa na siku zote na milele.
Wote tunaunganishwa naye anaishi na kutawala milele na milele.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Inueni mioyo.
Tumeinua kwa Bwana.
Tumshukuru Bwana Mungu wetu.
Ni vema na haki.
Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa na la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, Ee Bwana Baba uliye mtakatifu, Mungu mwenyezi wa milele, kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Yeye ndiye yule mmoja aliyepokea mauti ili sisi sote tusije tukafa, ila mmoja tu alikubali kufa kusudi sote tupate kuishi kwa ajili yako milele. Kwa hiyo pamoja na malaika wa mbinguni tunakusifu tukiungama kwa furaha.
Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, mbingu na dunia zimejaa utukufu wako. Hosana juu mbinguni. Mbarikiwa anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu na chemchemi ya utakatifu wote, tunakuomba uvitakatifuse vipaji hivi kwa nguvu ya Roho wako, ili viwe kwetu mwili na damu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye alipotolewa na kuingia kwa hiari katika mateso yake, alitwaa mkate, akashukuru, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru tena, aliwapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho.
Na kikombe cha Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. Ee Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francisco na askofu wetu mkuu Isaac Amani na askofu wetu msaidizi Prosper Lyimo na maaskofu wote na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako leo kutoka duniani, ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Uwakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, uwapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri, na Mtakatifu Yuda Tadei msimamizi wa parokia yetu, na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake, pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu unapata heshima agizo la Mwokozi wetu, na tukifuata mafundisho yake ya kimungu tunathubutu kusema: Baba yetu
Uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika vishawishi, lakini utuokoe maovuni.
Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuopolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo.
Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi. Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Tupeane amani ya Kristo.
Mwana kondoo wa Mungu.
Uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utuhurumie. Mwana kondoo wa Mungu, uondoaye dhambi za ulimwengu, utujalie amani.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama anaondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu, na roho yangu itapona.
Mwili na damu ya Kristo itulinde tupate uzima wa milele.
Amina.
Wale ambao tumechukua majina yao au wamenyoosha vidole wasogee mbele, wachongee wapokee. Tunaomba nafasi.
Karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana. Karibu moyoni mwangu Bwana, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, Karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu moyoni mwangu, karibu na kukaribisha, karibu moyoni mwangu, karibu, karibu Bwana, karibu, karibu Bwana, karibu Bwana wa Mungu kweli, ulizaliwa pasipokuwa na dhambi. Bikira Maria, mama wa Mungu kweli, ulizaliwa pasipokuwa na dhambi. Pasipokuwa na dhambi. Bikira Maria, mama wa Mungu kweli, pasipo
Kwenye msiba sasa, wewe ukilia zaidi unafikiri mfiwa anakuwaje sasa? Eh? Inauma ndio, lakini lazima tujikaze tutoe faraja. Lakini familia wana nafasi na wale watakaoenda Moshi bado wana nafasi. Kama unaona huwezi, unashindwa kufika hapa, basi si mbaya, kwa sababu kesho bado tuna safari, tutaenda kutoa heshima huko Moshi pia. Mungu ni mwema Ndugu zangu, tumefika hapa kutoa faraja, sio kuumiza watu wengine.
kila wakati.
Msibani unapokuja hapo ujue kabisa umeenda kutoa faraja. Wewe ni sehemu ya faraja, sio kuumiza watu. Ndio safari itaanza.
Mtakatifu Yosefu,
Familia takatifu,
familia takatifu,
Mtakatifu Yosefu,
ndugu wanafamilia, wazazi, marafiki, majirani, ndugu na jamaa, sisi wana Yosefu kutoka parokia ya Mtakatifu Ambrose Kibuka Sinoni tumeungana nanyi kuwapa pole nyingi sana kwa msiba huu mkubwa.
Huu mweka hazina atakabidhi bahasha kwao. Asanteni sana.
Yosefu parokiani kwetu Mtakatifu Tadei. Tumepokea kwa masikitiko makubwa sana kifo cha ndugu yetu, cha mtoto wetu John Valence Mbando. Toka msiba ulivyotokea hiyo tarehe 7, tumeendelea kushikana naye, kuambatana naye. Tumeendelea kushikamana pia na bado tunaendelea kuwa naye. Pia tunaendelea kumwombea kijana wetu ili aweze kufika mahali salama ambapo anastahili aweze kufika. Bado tuko pamoja naye, tuko pamoja na mwenyekiti wetu, maana Valence Mbando ni mwenyekiti wetu wa parokiani kwetu kwenye shirika Mtakatifu Joseph parokiani. Tunaendelea kushikamana pia, mchango wetu, lambilambi yetu, mwisho wa mazishi ndio tutamshika mkono mwenyekiti wetu wa shirika Mtakatifu Josefu parokiani kwetu Mtakatifu Tadei Mulieti. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Na kila wakati. Basi pia kwa niaba ya uongozi wa shirika la Mtakatifu Yosefu Jimbo, tunatoa pole kwa wazazi, ndugu, jamaa na marafiki kwa msiba mkubwa wa kuondokewa na mtoto wetu. Na shirika tuko pamoja kwa sala, lakini pia tuko pamoja kimwili kusaidiana katika msiba huu mzito. Tunaendelea na utaratibu wetu na utakapokamilika basi tutashika mkono mhusika.
Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Wa shirika la Mtakatifu Ana Murieti, Mtakatifu Josefu ni wakwe zetu. Tumekuwa tukishirikiana kwa kila jambo. Msiba wa kijana wetu umetugusa sana. Tunatoa pole sana kwa familia. Tuko pamoja katika sala. Ni mapenzi ya Mungu. Basi tukiwa kama Wakristo tuna imani kubwa kwa Yesu, tuzidi kumtumaini yeye, naye aweze kuwa faraja kuu katika familia hii. Salamu zetu za rambirambi tutawakilisha kwa familia. Tumsifu Yesu Kristo.
Basi sisi wana Karismatiki wa parokia ya Murieti tumepokea kwa masikitiko makubwa sana habari za msiba wa kijana wetu John. Tumekuwa naye hata kwenye kundi la sala amewahi kuhudhuria. Mama yake mzazi tuko naye kwenye kundi la sala. Kwa kweli tunajua kwamba Mungu amefanya kazi yake. Sisi kama wanadamu hatuna cha kumkosoa, ila Mungu kila wakati ni mwema. Basi sisi tunawapa pole sana familia na tunaendelea kukusanya rambirambi zetu kama utaratibu wetu, tutawakilisha baadaye. Bwana ametoa,
Jina la Bwana lihimidiwe.
raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tutakutana hapa kwa ajili ya rozari na sala za jioni na kuendelea kuwafariji wafiwa hadi siku ya kesho ambapo tutaondoka basi kwenda kupumzisha huo mwili wa kijana wetu au rafiki yetu John.
Jamani, ibada ya asubuhi ni ya muhimu sana. Kwa hiyo nawaombeni hata wale ambao hawatasafiri, tufike asubuhi kwa ajili ya ibada. Tuombee safari, tuombee pia mambo mbalimbali, si ndio jamani eh? Kwa hiyo naomba tusio saa moja tunafika hapa au ninakuja hapa tunakuta hakuna watu.
Hajakaa vizuri lakini. Hajakaa vizuri, imekaa upande. Iko sawa. Sijui naenda hivi. Japo tu ni hamna.
Wote watatoka nje. Wote watatoka nje.
Wale vijana waliochimba kaburi tuende heshima za mwisho. Wale vijana walioandaa kaburi tuende heshima za mwisho. Kaiku. Tuende heshima za mwisho. Wale vijana walioandaa kaburi wape heshima za mwisho. Yeah, studio ya muziki.
Mtakatifu. Ndugu na jamaa mlioko hapa, naomba sana tushirikiane kumwombea huyu ndugu yetu aliyeaga dunia apate kusamehewa na kuondolewa dhambi zake. Mungu ampokee kwake mbinguni, aweze kufurahi pamoja na malaika na watakatifu na jamaa zake waliomtangulia. Nasi tutakapoaga dunia tumkute huko mbinguni. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Toka vilindini nakulilia, Ee Bwana, uisikie sauti yangu. Sikiliza sauti ya dua zangu. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe hesabu maovu, kama usingerehemu, kati yetu sote nani angesimama? Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Kwako msamaha ni mwingi, na neema zote na fadhili. Kwako Bwana ukombozi wazidi. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Nimemngoja Bwana, roho yangu imemngoja, neno lake nimelitumainia. Ninakulilia katika unyonge wangu, ewe kinga yangu. Ya kupokea msiba huu kwa imani kuu. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetuonyesha njia iendayo kwa Baba yetu wa mbinguni, Bwana utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyeleta uzima duniani kwa kifo chako, Kristo utuhurumie. Bwana wetu Yesu Kristo, uliyetayarisha makao yetu mapya katika nyumba ya Baba, Bwana utuhurumie. Tuombe. E Bwana, usikilize sala zetu. Sisi tunakuomba sana huruma yako kwa ajili ya mtumishi wako John. Tunakuomba pia watazame hawa watumishi wako wanaoomboleza, wape nguvu za kuvumilia msiba huu kwa imani. Utujalie sisi sote tuliokutanika hapa tukutane siku moja na ndugu zetu mahali ambapo machozi yote hufutwa. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Baba yetu
Uliye mbinguni,
Niombe tuingie kanisani.
Asema Bwana, ya kwamba kila amtazamaye Mwana na kumwamini yeye awe na uzima wa milele, nami nitamfufua siku ya mwisho. Haleluya.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi 40. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka, nanyi iweni kama watu wamngojao bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amin nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Lakini fahamuni neno hili, kwamba mwenye nyumba angalijua saa atakayokuja mwivi, angalikesha, wala asingaliacha nyumba yake kuvunjwa. Nanyi jiwekeni tayari, kwa kuwa saa msiyodhani ndipo ajapo Mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Wapendwa familia ya Mungu, ndugu zangu katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Poleni sana sana kwa msiba huu. Ndugu zangu, mchana huu tupo hapa kumfanyia maziko ya Kikristo kijana huyo ambaye Mungu amependa kumwita kwake katika hali ya uchanga namna hii ya miaka 17, John Valence Mbando. Ninaamini kwa namna ya kibinadamu na maswali mengi kichwani mwetu ambayo tunajiuliza, mbona ametutoka akiwa mchanga namna hii, bado akiwa ni mwanafunzi. Ndugu zangu, tuimarishwe na neno tulilolisikia kutoka katika kitabu cha Hekima ya Sulemani. Huyu alionekana kwamba amekamilika machoni pa Mungu, na Mungu akampenda kumtoa kati yetu ili asije kuchafuka. Ndivyo ilivyoandikwa katika kitabu hicho cha Hekima ya Sulemani sura ya 3.
Ishi hapa duniani hakuna mtu anayeufahamu, ni Mungu peke yake anaofahamu. Ni siku, ni miaka au ni mwezi, ni Mungu peke yake anafahamu. Anachuma lililokomaa na lililoiva kwa wakati wake, kwa muda wake na kwa mazingira anayojua yeye mwenyewe. Na pengine anaruhusu sisi kuliona, kulitafakari ili lituachie funzo katika maisha yetu. John, niseme hata kufikia umri wa ujana ilikuwa ni bado, kwa sababu ana miaka 17. Bado alikuwa chini kulingana na sheria ya uangalizi wa wazazi. Hajafikisha miaka 18. Bado ni mtoto. Ni kwa nini Mungu ameruhusu? Ni kwa nini hilo litokee? Ni jambo ambalo tunaweza tukajiuliza maswali mengi na pengine tusipate jibu lililo sahihi. Lakini Ayubu atufundishe kwamba Bwana ndiye aliyetoa na Bwana ndiye ambaye ametwaa. Jina la Bwana lifanye nini? Jina la Bwana lifanye nini? Lihimidiwe. Ni maneno ya imani, ni maneno yanayo tuimarisha kama wasafiri, kwamba hata katika tukio linaloumiza nafsi, jina la Mungu litukuzwe, jina la Mungu lihimidiwe, kwa sababu ni vitu vinavyokuwa nje ya upeo wetu sisi binadamu. Ni kitu ambacho kikifikiri kwa namna ya mwanadamu hutakipata jibu kwa haraka sana. Pengine saa nyingine linaweza kukupeleka nje ya imani kwamba yawezekana si mapenzi ya Mungu, yawezekana sio mpango wa Mungu. Unapoanza kujiuliza namna hiyo, kutafuta jibu kwa namna ya kibinadamu, ni lazima utatoka katika mpango uliohalisia wa Mwenyezi Mungu. Lakini pale unaposimama kwa jicho la kiimani ukasema kwamba Mungu ndiye aliyetoa tunda hili na Mungu ndiye ambaye amependa kulitwaa tunda hili kati yetu kwa muda huo na umri huo, basi Mungu ahimidiwe, kwa sababu aliona amtwae kati yetu kama anavyotuambia katika kitabu cha Hekima ya Sulemani, ili asije akachafuka na mambo mengi ya dunia hii. Tumaini hilo, ndugu zangu, liwe faraja kwa wazazi, kwa walimu, kwa wanafunzi na kwa wote wale ambao, kwa ndugu jamaa na marafiki, wale wote ambao wameguswa kwa ukaribu kabisa na msiba wa kijana huyu John. Tunachopaswa kwetu sisi ni nini? Ni kuendelea kumwombea. Hakika ni kwamba hatuwezi kuondoa yale machozi yaliyopo, kwa sababu kifo daima kinazaa utengano. Ni utengano wa roho na mwili, lakini ni utengano wa kati ya huyu ambaye tulimpenda, tulimuona, alikuwa mwanafamilia, alikuwa mmojawapo katika shule, tulizoea kumuona, sasa hataonekana tena katika uso wa dunia. Ni utengano unaozaa machozi, unaozaa uchungu, lakini Mungu ahimidiwe, Mungu atukuzwe, kwa sababu anaruhusu, japo kwamba ni la uchungu sana, anaruhusu litokee ili sisi binadamu tuendelee kuimarishwa na kujitafakari sisi katika maisha yetu ya kila siku. Jambo hili, familia ya Mungu, nilipolisikia lilinipeleka nyuma kidogo, mwaka 2001 nikiwa malezi, nyumba ya malezi.
Kanisa liko karibu na hospitali, parokia ya Singa, wale ambao wanaifahamu, iko karibu na hospitali. Akaenda hospitali pale, madaktari wakamchukua mara moja, wakamlaza, wakamwambia una malaria kali sana. Msifu Yesu Kristo. Nikaenda kesho yake kumsalimia, nikakuta wamemwekea dripu za maji, anaongea vizuri kabisa. Nikaenda kesho yake tena siku ya tatu baada ya kutoka kanisani, nikafika pale. Kufika pale hospitali nikamkuta hali yake, anaongea, ananiambia naendelea vizuri. Nikamwambia mchana nitakuja kukuona tena. Nikamwambia naendelea vizuri, nimepata huduma vizuri kabisa. Siku ya nne baada ya kutoka kanisani nikaenda, nikazuiliwa kuingia. Nikaambiwa wewe ni nani kwake? Nilikuta manesi wakiwa wanaanua kile kitanda alichokuwa amelazwa pale akiwa amemaliza form 6. Nikauliza ni nini? Akaniambia wewe ni nani kwake? Nikamwambia mimi ni rafiki yake tu, nilikuwa nimemtangulia darasa moja, basi najua na huyu ataenda malezi, ndio maana nilikuwa nakuja hapa mara kwa mara. Akaniambia kwa bahati mbaya hayupo tena, amefariki. Majibu ya form 6 yalipotoka alikuwa na division 1.3, na majibu yalitoka ile siku anapozikwa. Lilikuwa ni jambo la uchungu sana, jambo linaloumiza mno. Angejua kwamba maisha yake yangekuwa namna ile, asingesoma, angetumia nafasi ile ndogo ya kuishi. Mazingira gani, wakati gani, hakuna anayejua. Kijana huyu mwaka 2001 amenikumbusha tukio hili ambalo ni la John, jinsi lilivyo. Ni kwa nini Mungu anaruhusu mambo mazito na magumu namna hii yatokee katika maisha yetu au tuyaone katika maisha yetu? Yamkini anataka kutufunza kitu fulani. Upo jinsi ulivyo, si kwa sababu umestahili, si kwa sababu una kitu chochote, ni kwa sababu ya huruma ya Mungu. Huo ndio ukweli. Huo ndio ukweli. Binadamu yupo hapa duniani jinsi alivyo, anavyotembea, anavyojaliwa hiki na kile, si kwa mastahili yake, ni kwa neema na huruma ya nani? Ya Mwenyezi Mungu. Na hivi nyoyo zetu daima, kwa yule anayetambua hilo, anapaswa kuinua kumwelekea Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo kuna somo hili la pili: viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nafsi zetu daima ziwe kwenye mahusiano mema na Mwenyezi Mungu, kwa sababu hatujui siku, muda, wala hatujui ni lini tunatembea na kifo. Tunatembea na kifo katika nafsi zetu. Huo ndio ukweli. Mahusiano yetu na Mwenyezi Mungu yawe ya kufaa daima. Tutengeneze maisha yetu na wenzetu tunapokuwa hapa duniani. Tungefunuliwa hilo, ndugu zangu, na tukampa Mungu nafasi ya kwanza katika maisha yetu, tusingekuwa na hofu sana wala uoga sana. Kila jambo tunalolifanya tungekuwa tunamtanguliza Mwenyezi Mungu. Ninawaza dunia tunayoishi sasa hivi, Mama Kanisa ametuwekea utaratibu mzuri sana wa makuzi ya kiroho, wa namna ya kukua kiroho, kuanzia katika ngazi ya kifamilia mpaka ngazi ya jimbo hata parokia. Ni wangapi tuna nafasi ya kusali kwenye familia zetu? Nafasi tunaamka na Mwenyezi Mungu, niseme yaani kwamba nina nafasi imekuwa leo kwangu nimshukuru Mwenyezi Mungu, nianze hii siku kwa sala.
Wangapi kati yetu ambao hata siku ikiisha tunaweza tukamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu nakushukuru, siku hii imeisha. Tuna pengine tunakimbilia kufanya mahesabu ya mapato na matumizi, nilichokipata na nilichokikosa. Na kama ni mwalimu tunakimbilia kuandaa darasa la kesho na vitu vingine. Lakini tuna Mungu huyu ambaye tunaishi kwa neema na huruma yake, tuna nafasi gani? Tunampa nafasi gani katika maisha yetu? Muda tunaotumia una zaka. Tumsifu Yesu Kristo. Muda tunaotumia, muda, siku ina masaa mangapi? Siku ina masaa mangapi? 24. Moja ya 10 ya 24 ni ngapi? Ni ngapi ndugu zangu? Masaa 2 na dakika 40. Kila siku ni mali ya Mungu. Kila siku masaa 2 na dakika 40, kila inapoitwa leo ni mali ya Mwenyezi Mungu. Ni lazima muda huo masaa 2 na dakika 40 wewe uingie kwenye mahusiano na Mwenyezi Mungu ya sala, ya kutafakari neno lake, uwe katika sala masaa 2 na dakika 40. Usipofanya hivyo ni kosa, ni dhambi mbele ya Mwenyezi Mungu. Ni wangapi tuna muda huo? Ni wangapi? Ni wangapi ambao tunatenga muda wa namna hiyo kusali masaa 2 na dakika 40? Kwa kweli ndio muda wa Mungu. Tunasema wapo wanaopaswa kwenda kusali, labda ni masista, labda ni mapadre ambao wapo, labda wanaweza kusali, walioko kwenye makonvent, walioko kwenye wao ndio wanasali. Sisi tupambane na ya ulimwengu. Lakini kumbuka haya masaa 40, masaa 24, masaa 2 dakika 40 sio ya kwako. Unapaswa kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, sio muda wako. Jitafakari, na nalisema hilo ili tuweze kutafakari. Siku inapoitwa leo kwangu, Mungu akanijalia, huwa ninatumia muda huu wa Mungu, wa haki ya Mungu, masaa 2 dakika 40 wa haki ya Mungu, sio kwamba ni ombi, haki ya Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kutengeneza mahusiano yangu na Mwenyezi Mungu. Tuendelee kumwombea kijana huyu John. Mungu aliyependa kumuita katika uchanga wake amjalie pumziko la milele lile ambalo alikuwa anatumaini hapa duniani. Mawasiliano yetu na yeye sasa hivi haiko kwenye kitu kingine chochote, yapo katika sala. Yeye hali, yeye hanywi. Na hiki nilikuwa napenda sana niliseme kule kwenye familia, kule nyumbani, kule ambako amezaliwa, ukoo wanisikie, ndugu wanisikie. Mtu akishakufa hali wala hanywi, anabaki katika roho. Kumbe chochote kile kitakachofanyika cha kugusa vitu hivyo viwili kwamba tunamtukuza yeye, havina maana, havina maana kabisa. Watu wanahangaika kuchinja mbuzi, watu wanahangaika kufanya hiki, watu wanahangaika wala hainywi. Ndio maana mahusiano ya aliye hai aliyeko hapa duniani, mahusiano yake na watakatifu na waliokufa ni katika roho, sio katika mwili. Kumbe yale ambayo yanafanyika tunasema ni mila na desturi ya kibinadamu kwa mtu aliyekufa havina maana yoyote. Tulishakombolewa kwa sadaka ya Kristo tukafanywa huru, na ndiyo maana sisi tuko hapa kuadhimisha ibada hii takatifu ya misa, ili kile ambacho Mungu alianzisha ndani mwake kwa njia ya ubatizo aweze kukikamilisha, yaani kumpa uzima wa milele mbinguni. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.
Tunakushukuru kwa kuwa umetustahilisha kusimama mbele yako na kukutumikia. Pia tunakusihi kwa unyenyekevu, ili kwa kushiriki mwili na damu ya Kristo tukusanywe na Roho Mtakatifu tupate kuwa jamaa moja. E Bwana, ulikumbuke kanisa lako lililoenea popote duniani, ulikamilishe katika mapendo, pamoja na Baba Mtakatifu wetu Francis na askofu wetu Ludovick Joseph Minde na waklero wote. Umkumbuke mtumishi wako John uliyemwita kwako kutoka dunia hii. Ujalie ili yeye aliyeshirikishwa kifo cha mwanao kwa ubatizo ashiriki pia ufufuko wake. Wakumbuke pia ndugu zetu waliofariki dunia wakiwa na tumaini la ufufuko, na marehemu wote waliofariki dunia katika huruma yako, wapokee kwenye nuru ya uso wako. Tunakuomba utuhurumie sisi sote, ili pamoja na Maria Bikira mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, mitume wenye heri na watakatifu wote waliokupendeza tangu kale, tustahili kushiriki uzima wa milele na kukusifu na kukutukuza kwa njia ya mwanao Yesu Kristo. Kwa njia yake pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, unapata heshima yote na utukufu milele na milele. Kwa kulitii agizo la Mwokozi wetu na tukifuata mafundisho yake ya kimungu, tunathubutu kusali tukisema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovu. E Bwana, tunakuomba utuokoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. E Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani na waachieni, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama yalivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala milele na milele. Amani ya Bwana iwe daima nanyi. Mpeane amani ya Kristo.
John Valence Mbando. Walakini habari ya siku ile na saa ile hakuna aijuaye, hata malaika walioko mbinguni, wala Mwana, ila Baba peke yake. Mathayo sura 24 aya 26. Kuzaliwa. Marehemu mtoto wetu, kaka yetu na ndugu yetu John alizaliwa katika hospitali ya Mount Meru mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 mwaka 2005 akiwa ni mtoto wa kwanza wa Baba Valence Aloisi Mbando na Mama Maria Antoni. Sakramenti. Marehemu John Valence alibatizwa katika Kanisa Kuu la Mtakatifu Teresia wa Mtoto Yesu, Jimbo Kuu Katoliki Arusha, mnamo tarehe 17 mwezi wa 12 mwaka 2005. Marehemu John alipata komunyo ya kwanza na kipaimara siku moja mnamo tarehe 16 mwezi wa 10 mwaka 2016 katika kanisa la Mtakatifu Joseph Mfanyakazi Olasiti Arusha. Elimu.
Marehemu John alipata elimu ya msingi katika shule ya msingi ya Mtakatifu Monica Moshono Arusha kuanzia mwaka 2010 hadi 2017. Alifanikiwa kupata elimu ya sekondari katika shule ya Juhudi Rais kuanzia mwaka 2018 hadi 2021. Baada ya kuhitimu kidato cha nne, alifanikiwa kujiunga na kidato cha tano katika shule ya Arusha Sekondari mwezi wa 7 mwaka 2022 hadi umauti ulipomkuta. Ugonjwa. Mnamo mwaka wa 2016 mwezi wa 10 akiwa kidato cha pili, marehemu alipatwa na ugonjwa wa kuanguka ghafla akiwa shuleni, na hivyo ikawa inamrudia mara kwa mara, na alipatiwa matibabu katika hospitali ya Mtakatifu ya Mount Meru Arusha, Makole Dodoma na Benjamin Mkapa Dodoma, lakini ugonjwa haukugundulika. Kifo. Mnamo tarehe 7 mwezi wa 10 mwaka 2022 majira ya saa 7 usiku, hali ya ugonjwa wake ilimrudia akiwa nyumbani, ndipo aliporudi kwa Bwana muumba wake akiwa na umri wa miaka 17. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. Apumzike kwa amani. Shukrani. Shukrani zetu za kwanza ni kwa Mungu aliyetupa zawadi ya mtoto John ambaye ameamua kumuita kwake. Pia shukrani zetu za pekee ni kwa padri aliyetuongozea ibada ya misa takatifu. Nyingine ziwaendee viongozi wote wa shule ya Mtakatifu Monica, wafadhili wake wa shule ya Mtakatifu Monica, Sister Beatrice Njeru, walezi wake wa shule ya Juhudi Rais, walimu na wanafunzi waliokuwa wakimsaidia wakati hali hii ilipokuwa.
Asante sana. Asante MC kiongozi Vunja Bei, karibu uendelee. Ama DJ karibu.